Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail Allahu latifu biibadihi yarzuqu man yashau wa huwa qawiyyun aziz. Allahumma fasalli wa sallim ala rasulillahi alkarim Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Mafatihul Jinan TV, kwa mara nyingine tena tunakuja kwako na nasaha. Ipokee kwa ajili ya Allah na uifanyie kazi, itakusaidia duniani na kesho akhera. Leo tunakuja kukumbushana baadhi za aya katika Qur'an. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini muogopeni Mola wenu uhaki wa kumwogopa, wala umauti usikukuteni hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ndugu yangu mtazamaji, hapa kuna mambo mawili ambayo unatakiwa uyafahamu na uyaweke akilini mwako. Jambo la kwanza, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia enyi mlioamini, anatuita tukiwa kama Waislamu tuliyemwamini yeye Allah. Na jambo la pili, Allah anatuambia hivi, taqullaha haqqa tuqatihi, muogopeni Mwenyezi Mungu kweli wa kumuogopa, wala tamutunna ila wa antum muslimun, na wala msife mauti isikukuteni hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ni Uislamu gani ambao Mwenyezi Mungu anatuitia na kutuambia tusife hali ya kuwa ni Waislamu, na ili hali kesha tuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini? Maana yake ni Waislamu waliomwamini Allah, lakini anakuambieni Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife umauti usikukuteni hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ni Uislamu gani? Hivi kweli ni Uislamu huu tulionao sasa hivi? Ni Uislamu wa vazi na vilemba? Ni Uislamu wa shungi na nikabu? Ni Uislamu wa kuswali msikitini? Uislamu ni nini? Uislamu ni unyenyekevu wa kufuata amri ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuletea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Je, ni kweli tunaifuata sheria? Je, ni kweli tupo Waislamu kamili? Ni kweli sisi ni Waislamu wa haki? Kwa hali tulionayo sasa hivi, kwa maisha tulionayo sasa hivi, ni kweli sisi ni Waislamu wa kweli? Allah anasema taqullaha haqqa tuqatihi, muogopeni Allah haki wa kumwogopa, wala tamutunna ila wa antum muslimun. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema lan tardu anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatokuwa radhi mayahudi na manaswara, hawatokupenda mayahudi na manaswara, hawatokuridhia mayahudi na manaswara mpaka ufuate mila zao. Leo hii tunaishi katika maslahi ya kuwaridhisha viumbe na kuto kumridhisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ni sheria gani tunazozisimamia katika Uislamu zinazoshindwa kutupa sisi msimamo? Ni Uislamu gani tulionao sisi ambao tunashindwa kuwa na istiqama, tunashindwa kuwa na hofu ya Allahu subhanahu wa ta'ala? Tunaishi katika Uislamu tukifanya kazi ya Uislamu kwa maslahi ya nafsi zetu, kwa maslahi ya dunia hii kweli? Man kana yuridu hartha al-akhirah nazid lahu min harthihi wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wama lahu min al-akhirati min an-nasib, mwenye kutaka mavuno ya akhira tutamzidishia katika mavuno yake, na mwenye kutaka mavuno ya dunia hii tutampa mavuno ya dunia hii, na katika akhira hatakuwa na fungu yoyote. Uislamu sio vazi, Uislamu sio joho, Uislamu sio kupanda mimbarini, Uislamu sio kuzungumza sana kwa ufasaha. Uislamu ni takwa na kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako wapi mafunzo ya Mtume yaliyotufunza sisi ya kutokumridhisha Allah? Tunataka kuwaridhisha viumbe, kutokumridhisha Allah. Tunawapenda viumbe na tunaiasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia hii ni starehe fupi, wala al-akhiratu khairu abqa, maisha ya akhira ni maisha mazuri yenye kudumu, maisha yenye kubaki, maisha yenye furaha. Mwanadamu, Ifikirie akhera na uache kuifikiria dunia hii. Dunia hii wewe hujaumbwa kwa ajili ya hii dunia. Wewe hujaumbwa kwa ajili ya dunia hii. Dunia ndo imeumbwa kwa ajili yako wewe. Huwa alladhi khalaqa ma fil ardi jamia. Allah ndiye kakumbieni vyote viliomo katika dunia. Acha kuipakatia hii dunia, ifikirie akhera, kwa sababu ala al-akhiratu khairu wa abqa, akhera ndiyo yenye kuwa na maisha yenye kudumu. Ad-dunya mal'un, dunia hii imelaaniwa. Tafakari sana na uikumbuke siku ya kurejea kwa Mola wako. Kwa nini umeisaliti dini yako kwa sababu ya maslahi ya dunia? Kwa nini umeiacha dini yako kwa sababu ya hanasa ya dunia? Maisha mafupi madogo tumepewa ya kuishi katika dunia, tumepimiwa maisha katika dunia. Muda utafika tu tutarejea kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iogope kaburi, ogopa siku ya kwanza utakapofukiwa udongo, mrejee Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
Mafatihul Jinan TV, nuru ya Uislamu.